Facilities for fraudulent activities to allow for investigation.
Idara ya DCI yapokezwa zaidi ya kesi 1,000 zinazohusishwa na sakata ya wizi wa pesa za bima ya SHA. Hali yazidi kuwa tete eneo la Tipis kwenye mpaka wa Narok na Nakuru baada ya nyumba zaidi kuteketezwa moto.
These are manually generated documents by my own handwriting.
Very well.
Which are subject to mistakes.
Kesi ya mauaji ya Rex Masai yarejea mahakamani huku mkuu wa silaha kituo cha Central akitetea makosa ya sajili. Karibu mtazamaji, Njoki Shege ndiye mkalimani wangu kwa lugha ya ishara. Gavana wa Bomet Hillary Barchok na gavana wa zamani wa Bungoma Wycliffe Wangamati watalala seli usiku wa leo baada ya kuzuiliwa kwa tuhuma za ufisadi. Wawili hawa na washukiwa wengine 11 wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho kujibu mashtaka ya ufisadi.
Operesheni ya kuwakamata gavana wa Bomet Hillary Barchok na aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati kwa madai ya kuhusika na ufisadi ulitamatika katika kituo cha polisi cha Kilimani. Wa kwanza kufika makao makuu ya EACC kurekodi taarifa kuhusu madai ya kujihusisha na zabuni za serikali ya kaunti ya Bungoma alikuwa gavana Wycliffe Wafula Wangamati na washukiwa wengine 10 wakiwemo nduguze Michael Simiyu Wangamati na Edward Barasa Wangamati. Baada ya kuhojiwa kwa muda wa saa 7, Wangamati na washukiwa hao 10 kutoka kaunti ya Bungoma walikamatwa rasmi na kusafirishwa moja kwa moja hadi katika kituo cha polisi cha Kilimani.
Mambo ya siasa ya Bungoma County 2027, yes. Yeah. Kwa nini?
Wangamati alisajiliwa rasmi katika kituo cha Kilimani kabla ya kuingizwa seli ambako atasalia hadi kesho atakapofikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya ufisadi alipokuwa gavana wa Bungoma.
EACC CEO, please don't allow yourself to be used by politicians.
Gavana wa Bomet Hillary Barchok naye alijisalimisha makao makuu ya EACC alasiri baada ya juhudi za kupata ombi kutoka mahakamani kumzuia kukamatwa kugonga mwamba. Barchok alisafirishwa moja kwa moja hadi kituo cha polisi cha Kilimani chini ya ulinzi kali. Baadaye alipelekwa seli kituo cha Kilimani. Kama vile Wangamati, Barchok anadaiwa kuhusika kwenye kandarasi zinazoshukiwa kueneza ufisadi. Huku washukiwa wakisalia korokoroni, tume ya kukabiliana na ufisadi EACC iko kwenye harakati ya kukomboa mali inayodai kupatikana kupitia ufisadi. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika kituo cha polisi cha Kilimani katika kaunti ya Nairobi.
Kwingine kwa waziri wa afya Aden Duale leo amemkabidhi mkurugenzi mkuu wa idara ya DCI Mohamed Amin zaidi ya faili 1,000 kwa uchunguzi kuhusiana na ulaghai wa bima ya afya ya SHA. Duale akitangaza kufungwa kwa hospitali 85 zinazochunguzwa kwa tuhuma hizo, amesema uchunguzi huu utafichua uongo kwenye malipo ya bima ya afya.
Sakata ya mamilioni ya pesa kudaiwa kuibiwa katika mamlaka ya SHA imeonekana kuwakera Wakenya wengi. Juhudi za hivi punde katika kupambana na wizi huo ni kufungwa kwa hospitali 85 zinazoshukiwa kuhusika katika wizi wa pesa hizo.
SHA, in line with its mandate, has suspended a total of 85 health facilities for fraudulent activities to allow for investigation.
Waziri wa Afya Aden Duale aliwasilisha faili 1188 kwa idara ya DCI na polisi, akidai kwamba kati ya faili hizo 190 zimewasilishwa na mamlaka ya SHA na 998 kuwasilishwa na KMPDC.
SHA is submitting files for 190 facilities, and these facilities are categorized into three. Category 1 are 24 facilities, the cases which are the cases with concluded evidence of fraud.
Every person, groups of people involved in the fraud against healthcare services are brought to book and they have their day before the courts of law.
This exercise will be taken very, very seriously. We shall investigate the matter very, very promptly and make sure that all the culprits are identified and prosecuted.
Hospitali zinazochunguzwa zinadaiwa kutoza malipo ya juu bila kutekeleza matibabu, kuwasilisha sajili gushi au kutoza malipo yasiyoambatana na huduma.
We have a comprehensive digital system built on artificial intelligence and a big data fraud engine. Over the last year, since the rollout of Taifa Care, this system has collected a vast amount of data, giving it the power to detect.
Duale amedai kwamba asasi kadhaa zinashirikiana katika kufanya uchunguzi zaidi ili kufichua ukweli wa sakata hiyo. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Magavana sasa wamekubaliana kuwa hawatakubali kujumuishwa kwenye mfumo wa kidijitali wa kutoa kandarasi za serikali. Katika kikao maalum hii leo, magavana wanaishutumu serikali ya kitaifa kwa kuingilia utendakazi wa serikali za kaunti.
Here is a press statement.
Baraza la magavana hii leo limekuwa kwenye mkutano wa dharura kujadili masuala ibuka, ukiwemo mfumo wa kidijitali wa kutoa kandarasi kwenye taasisi za umma. Magavana wakiafikiana kuwa mfumo huo haujapigwa msasa na kukiri kuwa magavana hawataabiri mfumo huo.
We therefore call on the National Treasury to immediately withdraw the circular directing the counties to implement eGPay until proper consultations, legal alignment and capacity building are undertaken.
Hapo jana, Waziri wa Hazina Kuu John Mbadi alitangaza kuwa kuanzia wiki ijayo, taasisi zote za serikali zikiwemo kaunti zitatumia mfumo huo wa kutoa kandarasi.
If it's not working, it's not working. And no one can shove it down our throats. You must address the issues we are raising. And you must respect that we are two levels of government and we are both a creation of the Constitution of Kenya.
Kama counties sisi hatuna shida na e-procurement, lakini hatutasingiziwa kuitumia kwa sababu haifanyi kazi.
Increase the equitable share of counties so that that amount is there in perpetuity. Don't give us a one-off stipend to pay the increased salaries, because you're only postponing the problem, you're not dealing with it conclusively.
Magavana aidha wamepinga hatua ya Wizara ya Afya kuwahamisha wahudumu wa afya wa UHC kwa kaunti. Magavana wakitaka serikali kuu kuidhinisha nyongeza ya pesa za kaunti ili kuwafadhili wahudumu hao.
And all we're asking for is deal with the issue of the gratuity, that's the law, and increase our equitable share by 7.7 billion going forward. That's all. But what they want to do is to send them to us, and after 10 months, probably even incite them to strike in front of our county headquarters. We're not accepting it.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Hali imeendelea kuwa ya hofu katika eneo la Tipis kwenye mpaka wa Narok na Nakuru ambako mapigano yameshuhudiwa kati ya jamii mbili za eneo hilo. Hii ni baada ya nyumba tatu zaidi kuteketezwa moto kwenye siku ya pili ya mzozo huo.
Ni mabaki ya baadhi ya bidhaa za nyumba tatu zilizochomwa usiku wa kuamkia leo eneo la Tipis, mpaka wa Nakuru na Narok. Uvamizi huu ukitokea siku moja baada ya mapigano kati ya jamii mbili kuanza.
Walikuja wakachoma nyumba yangu na documents zilikuwa kwa nyumba. Kuna kondoo zilikuwa Huko kwa uwanja ambazo ziliibiwa pamoja na mbuzi zilikuwa kwa shamba.
Walikuwa wanasema Kenya tunaulizana ni stima. Sasa Kenya Power walifanya juu chini, wakaleta transformer na wakawaekea. Sasa sisi watu ya mwisho wa lami Mau Narok tunauliza, na sisi tuliulizwa nini?
Mkutano wa faragha uliandaliwa leo kati ya viongozi wa jamii mbili zinazozozana. Kamishna wa Nakuru Loyford Kibara akisema waliafikiana kuwa mzozano kati ya jamii hizo mbili usitishwe na serikali ichukue hatua kwa waliotekeleza unyama huu.
Tunaomba amani, maana amani ni jambo la maana tukidumisha. Kwa hivyo tunaomba mandugu zetu wa upande ile lingine tuwe na amani, na wengine wa upande wetu tuwe na amani. Amani ni kitu ya maana.
Amani idumu hata kwa sababu ya ndugu zetu, tuendelee kama kawaida, tufanye kazi kama kawaida na tuende mbele. So sisi kama Wamasai, sisi hatuna shida yoyote, hatuna masumbano yoyote, na tunasema wacha amani iwe kila wakati.
Hii leo wakazi waliochomewa nyumba zao wameandikisha taarifa na makachero wa kitengo cha jinai na upelelezi, huku uchunguzi ukianzishwa. Kufikia sasa hakuna washukiwa waliokamatwa, ila kafyu iliyowekwa Jumapili inaendelea kutekelezwa.
Afisa mkuu wa polisi anayesimamia silaha katika kituo cha polisi cha Central amepinga madai ya kuficha ukweli kuhusu sajili ya silaha wakati wa maandamano ya Gen Z mwaka jana. Afisa huyo Frederick Okapesi, huku akikiri mkanganyiko katika sajili ya silaha, ameiambia mahakama kuwa hakuna jaribio lolote la kuficha ukweli. Ben Kirui anaarifu kuhusu yaliyojiri kwenye kesi ya uchunguzi wa mauaji ya Rex Masai.
Kizimbani kutoa ushahidi kwenye kesi ya kuchunguza kifo cha Rex Kanyike Masai aliyepigwa risasi na afisa wa polisi alikuwa ni Frederick Okapesi, afisa aliyetwikwa jukumu la kusimamia idara ya silaha katika kituo cha Central. Akiwa mahakamani kuweka bayana na kuelezea mkanganyiko uliopo kuhusu sajili ya silaha ambayo ilionyesha dosari nyingi.
Yeah, are you the one who made the alterations?
I'm the one who made that alteration that very morning.
That very morning.
That number 3.
That number 3.
Yes, Your Honor.
So, are you the one who wrote other than the signature? Are you the one who
That's my handwriting, Your Honor.
Maafisa husika ni Martin Githinji na Simon Waweru ambao tayari walifika mahakamani kutoa ushahidi wao, ambapo walirusha lawama na jukumu la kuweka mambo wazi kwa mkubwa wao Frederick Okapesi.
The responsibility will rest on the person whom the in-charge armory had issued this fire.
And how does one determine that?
The in-charge armory will explain.
When I asked him, he said that when he saw that the Corporal Githinji signed, he did not sign.
He did not sign.
But he was supposed to have signed.
Okapesi akikiri kuwa sajili hiyo ina makosa, akieleza kuwa kitabu hicho huandikwa kwa mkono na hivyo huwa rahisi makosa kufanyika.
I have used the whiteout for the purpose of correction. Your Honor, let us be logical.
Yes.
These are manually generated documents by my own handwriting.
Very well.
Which are subject to mistakes. I remember the time President Uhuru Kenyatta, when he was the Minister of Finance, there was computer error.
Afisa huyo aidha alitapatapa alipoulizwa iwapo anaweza kumtambua afisa anayeaminika kuhusika na mauaji ya Rex Masai, Isaiah Murangiri. Okapesi akikodolea tu macho picha ya afisa anayeaminika kuwa yeye ilipochezwa kwenye runinga. Uchunguzi huo unatarajiwa kuendelea tarehe 15 mwezi huu, huku mashahidi wengine 6 wakitarajiwa kutoa ushahidi. Tofauti zilizopo katika sajili ya silaha zimerejelewa tena katika kesi ya kuchunguza kifo cha Rex Kanyike Masai, huku waendesha mashtaka wakidai kuna njama ya kuficha ukweli na maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Central. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.
Ushahidi tofauti ulijitokeza wakati wa kesi ya kutoweka kwa mvuvi Brian Odhiambo ambaye zaidi ya miezi 8 sasa hajulikani aliko. Mashahidi wawili waliofika mbele ya hakimu Kipkurui Kibelion wa mahakama ya Nakuru wakiwa gerezani wanahudumu vifungo vya kwa uvuvi haramu walitofautiana walipoagizwa kuwatambua maofisa walio mahakamani kwa madai ya kuhusika kufanikisha kutoweka kwa mvuvi huyo. Hata hivyo, wawili hawa waliambia mahakama kuwa Odhiambo alikamatwa na maofisa kutoka idara ya KWS tarehe 18 na kisha kubebwa na gari la idara hiyo. Mahakama hiyo imeagiza wakuu wa idara hiyo kufika mahakamani Jumatatu ijayo. Turejee hapa studioni nipate fursa kidogo ya kumeza mate kabla ya kurejea na taarifa zaidi.
Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings.
Ndani ya shule ya msingi ya Seventh Day Adventist aliyekatwa shingo kabla ya mwili wake kutupwa kwenye shimo la choo. Maofisa wa elimu kaunti hiyo wakiagiza kufungwa kwa shule hiyo mara moja ili uchunguzi uanze kufanyika.
Simanzi imetanda ndani ya shule ya msingi na sekondari msingi ya Seventh Day Adventist mjini Narok. Hii ni baada ya mwanafunzi wa gredi ya 4 kupatikana ameuawa kwa kukatwa shingo kutumia kifaa chenye ncha kali. Mwili wa mwanafunzi huyo wa miaka 10 baadaye ukitupwa chooni.
Chenye metuuma ni mtoto kuuliwa, innocent mtoto wa standard 4 ajui chochote. Tunataka haki itendeke na tumekasirika kama wananchi. Mtoto alikuwa darasa lakini ni kama alikatwa shingo, sasa hatujui mwenye alimkata. Tunataka haki itendeke.
Leo asubuhi napata mtoto kuuliwa ndani ya choo na chini kwa kuku, nikuuliza jana usiku kuamkia leo kukuulize hii shule ni ya bodi ama ni ya tondo bodi dom ni ya nakaaje?
Maafisa wa DCI walimkamata mlinzi wa shule hiyo ambaye wakati wa kukamatwa kwake alikuwa na nguo zilizoloa damu. Kufuatia kisa hicho, Wizara ya Elimu ya kaunti ya Narok imefunga shule hiyo mara moja.
And we've seen a lot of blood, and the boy is in the mortuary as we are speaking now. So we are closing this school today.
So tunataka kabla hii shule iweze kufunguliwa, baada ya kufungwa tuweze kuona hii shule imeweza kurekebishwa. Tumewekewa lights, security lights ambazo tunaambiwa kwa sasa hivi hazifanyi kazi.
Wazazi waliojawa na ghadhabu walijaribu kuteketeza shule hiyo ya Kiadventista kabla ya moto huo kuzimwa muda mfupi baadaye. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Anapata tena mapumziko kabla ya kurejea na tafakari ya babu.
Introducing Wigo, your trusted ride, the ride with the most reliable.
Kwenye michezo ni kwamba timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars imerejea mazoezini kujiandaa kwa mechi mbili za kufuzu kwa kombe la dunia zitakazochezwa Ijumaa na Jumanne kwenye uwanja wa Kasarani. Harambee Stars watacheza na Gambia siku ya Ijumaa na kumenyana na Ushelisheli siku nne baadaye katika uwanja huo huo, huku tikiti za mechi hizo zikiwa zimeshauzwa zote. Kocha Benni McCarthy ametoa wito kwa mashabiki kuandaa mazingira yale yale ambayo yalibeba timu hiyo katika mechi zao za michuano ya CHAN. Kenya ina nafasi ndogo ya kusonga mbele katika mechi za kufuzu. Ananiambia babu yangu kuhusu bwana mmoja mfanyakazi kwenye nyumba moja ya tajiri. Yaani huyu bwana ni tajiri pale mjini, kila mtu anajua kwamba ana noti, ana ganji ya kutosha, hata pesa nyingine hajui zinakaa wapi. Sasa kazi ya huyu bwana mfanyakazi, wacha tumuite Pimbi. Kazi yake kubwa ni kuja asubuhi kufagia compound, kufyekafyeka nyasi, kisha kuchukua takataka, kuweka kwenye pipa la taka na kwenda kuzichoma. Kisha jioni hushika njia akaenda zake. Sasa siku hiyo alipofika alfajiri kama kawaida, akawa anafanya usafi.
Wakati anafunua pipa la taka akaona kifurushi fulani, akakifungua. La haula, bunda la noti. Hakuamini macho yake. Akachukua lile bunda kumpelekea mdosi wake ndani ya nyumba. Kafika mlangoni akapiga kengele, dindu. Kuingia sebuleni, mzee mwenye nyumba yuko pale anakunywa staftahi kabla atoke. Mzee ndio wa kwanza kufungua mlango, kwani si kawaida kengele kugongwa kama hajapigiwa na askari wa geti ikiwa kuna mgeni. Basi mzee akafungua, akamwona Pimbi amesimama na kifurushi. Akauliza, nini hiyo? Pimbi akawa na tabasamu. Nimeona hii mzee kwenye dustbin. Kamba, oh sawa. Mzee akakinyakua kile kifurushi, maana mwenye nyumba, mama mwenye nyumba naye akawa anatoka jikoni kuuliza ni nani huyo? Mzee akasema, ni Pimbi ameleta hii. Mama kukiona kile kifurushi akashangaa, akajua siri ya kumuibia mumewe ndani ya nyumba leo imefichuka. Kumbe kile kifurushi kimefichwa na mke wa mzee ambaye alificha kiasi cha pesa shilingi 500,000 ili baadaye mume akitoka ajue atakakozipeleka. Mzee akamuita Pimbi, njoo njoo. Akamwambia asante sana, hata leo nakupa off, nenda kapumzike, shika hii shilingi 5,000. Sasa kama wewe ni Pimbi uokote pesa kama hizo ungefanyaje? Au kama wewe ni yule mke wa pale nyumbani wa yule mzee, je, ungefanyaje? Ya tafakari hayo.